Ningependa muwe na utaratibu maalum unaojulikana kwa wananchi wote wa kusikiliza kero za watu katika mikoa yenu. Katika mikoa, kama nilivyosema awali, ndipo wananchi wote walipo na ndipo kero zote zilipo. Kwa hivyo lazima muweke utaratibu unaojulikana wa watu kuja kufikisha matatizo yao.
Dr. Mwinyi ametoa ushauri huo Ikulu jijini Zanzibar katika hafla ya kuwaapisha wakuu wa mikoa wapya watakaohudumu katika mikoa mitano ya Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi pia amewataka viongozi hao kuondokana na utamaduni wa kuoneana aibu na muhali, pamoja na kuwataka kusimamia kikamilifu miradi ya maendeleo iliyomo mikoani mwao.
Iko miradi imefanyika chini ya kiwango mingi na tunaiona, sio kwamba hatuioni. Na niseme wazi bila kificho, kuna mradi huu mkubwa wa ZUSP, Zanzibar Urban Services Project, siridhiki nao. Mradi huu ni wa fedha nyingi, dola milioni 93, lakini kwa macho impact yake sijaiona. Nataka mkaanze na mradi huu, kila mtu kwa sehemu yake ulipofanyika.
Sambamba na hayo, amewataka viongozi hao kuzifuatilia kwa karibu manispaa na halmashauri zilizomo mikoani mwao kutokana na utendaji wao wa kazi usioridhisha. Dr. Mwinyi pia amesema ni jukumu la viongozi hao kubuni miradi mipya pamoja na miradi ya wizara ili kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kumtaka kila mmoja kwa sehemu yake kutekeleza kwa vitendo ahadi alizozitoa kwa wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Nyinyi muwe wafumbuzi wa kero hizo na msiwe sehemu ya kero hizo. Na hili ninalisema kwa sababu natambua wapo baadhi ya viongozi ni sehemu ya kero za watu mikoani.
Nitahakikisha kuwa mimi sio sehemu ya matatizo, bali nitakuwa sehemu ya suluhisho la matatizo yaliyoko kwa wananchi.
Taipa kipaumbele kikubwa hasa kule Kusini Unguja swala zima la elimu. Tutahakikisha kwamba elimu tunakipa kipaumbele katika mkoa wetu wa Kusini Unguja.
Maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo ameyasema nikiwa mkuu wa mkoa wa mjini, tunafanyia kazi kuanzia kwenye miradi ikiwemo hiyo miradi ya ndani ya mkoa, lakini iko ile miradi ya taasisi kwa maana ya wizara. Na kuna jambo alilisema Mheshimiwa Rais ambalo ziko baadhi ya wizara wanadhani baadhi ya watendaji wana autonomy ya kuzisimamia hizo wizara, wakiamini kwamba na miradi pia iko kwenye miliki yao. Sasa hilo tumeshapewa meno ya kutosha kuyasimamia haya.
Kazi yetu kubwa sisi ni kusimamia sera, sheria, maagizo na miongozo ya serikali. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba sisi tutatekeleza kwa vitendo kuona kwamba yale aliyoyaeleza Mheshimiwa Rais tutahakikisha tutakwenda kusimamia na kuyatekeleza kwa vitendo kwa wizara na sekta mbalimbali ambazo tunazisimamia ndani ya mkoa wetu.